Asubuhi pia tukiwa bado tuko katika sehemu hiyo ya Malindi, uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi hii ulitatizwa kwa madai ya wanasiasa wa kuwahonga wapiga kura hitilafu nyinginezo. Mbunge wa Mwea Peter Gitau mapema hii leo alikamatwa baada ya kuhusishwa na ununuzi wa wapiga kura. Vilevile mbunge wa kutoka eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu pia alihusishwa kwenye madai ya kutatiza uchaguzi wa Malindi. Nikomua na taarifa hiyo.
Mbunge wa Mwea Peter Njuguna Gitau alijipata taabani na kukamatwa na polisi mjini Malindi baada ya madai ya kuhusika kuwahonga wapiga kura katika uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Malindi. Mbunge huyo anadaiwa kupatikana na kima cha shilingi 200,000 ambazo alikuwa akigawanya kwa wapiga kura kwa nia ya kuwarai.
Nikatoka kwa nyumba nikatembea, nilipofika nikakuta huyu jamaa, nilikuwa sijajua jina lake, nikamwona anapeana pesa kwa kina mama. Nikamuuliza, "Unafanya nini?" Akaniambia, "Hakuna kitu mimi nafanya." Alikuwa amejaza pesa kwa mifuko, mimi nikaanza kushika mifuko yake. Akaniambia, "Hii ni pesa yangu, nimetuma naenda kununua maji." Na anasema yeye ni agent wa hiyo polling station.
She came and asked me whether I had money. I told her I have no Jubilee money, but I have my own money, which was here, 200,000. Then I had my phone, and then all of a sudden, she asked me to give her the money. You know, you cannot give money without indicating how much you're giving out. All of a sudden, I was fallen.
Vijana na wapiga kura waliokuwa macho waliarifu polisi kuhusiana na kisa hicho, lakini akiwa katika kituo cha polisi mbunge huyo alijitetea kwa kusema kuwa pesa alizokuwa nazo hazikuwa za kuwahonga wapiga kura.
I was failed by the aspirants, but no, not the aspirants, by the goons. As an agent, yes. An agent for Jubilee, yes.
Ili wa kura kabisa. Manake amepeana 1000 kwa dadangu ambaye hata si mpigaji kura, lakini alikuwa ni agent na alikuwa anaenda kwa kituo. Alipofika, kabla hajafika kwa kituo akafikiri labda yeye ni mpigaji kura, akampea 1000.
Mapema ya saa 11 wapiga kura walikuwa tayari kwenye foleni katika vituo 100 vya eneo bunge hili, vijana kwa wazee wote wakiwa tayari kutumbukiza kura kwa kiongozi wanaohisi kuwa anawafaa.
Naona nimetekeleza wajibu wangu wa kikatiba, nimetekeleza wajibu haki yangu ya kiuchaguzi, na kwa sababu nimekuwa nikiomba kura, kura ya kwanza niliyoiomba ni yangu. Kwa hivyo nasikia nahisi kuridhika kwamba nimekuja kutekeleza jambo hilo.
Vituoni, lakini kufikia sasa tumeridhika. Hatuna shida, hatuna shaka.
Tume ya IEBC imetangaza kuwa wananchi wa Malindi watajua mbunge wao atakayechaguliwa kabla ya saa 3 jioni. Vituo vyote vinatarajiwa kufungwa ifikapo saa 10 na Nicholas Wambua, KTN News, kutoka eneo bunge la Malindi.